Habari za Yesu kwangu ni tamu sana.
Sikiliza ukweli, ndugu yangu mpendwa, ujue ya kwamba siku ya ibada ya kweli ni Sabato, yani siku ya saba, siyo siku Jumapili, siyo Ijumaa, ni siku ya saba, yani ni Sabato. Watu wengi wamepita kinyume ya maandiko matakatifu, wamejiwekea siku za ibada zao ziwapendezao, lakini neno la Mungu linasema ibada ya kweli ni Sabato takatifu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza anaeleza ya kwamba wakati Mungu alimaliza kuumba vitu vyovyote, alipumzika siku ya Sabato, akastarehe, akaibariki. Na wakati Waisraeli walitoka Misri wakafika jangwani, Mungu aliwapa amri zake katika Kutoka 20 mstari wa 8 wanasema, ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa, kwa sababu siku sita utafanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ndiyo Sabato yako takatifu. Jua kwamba siku ya Sabato ndiyo ibada ya kweli, na ni siku hiyo wanabii ndiyo siku walipumzika. Isaya 58 30, mstari wa 13 wanasema Isaya aliitaja Sabato ya Bwana. Isaya 56 mstari wa kwanza wanasema Sabato, usivunje Sabato ya Bwana. Hapo inatuonyesha kwamba wa nabii walipumzika Sabato, wa mitume wa Yesu walipumzika siku ya Sabato. Matendo ya Mitume 13:44, Matendo ya Mitume 16:13 anatuelezea kwamba na wakati wa mitume walipumzika Sabato, sio siku ya sio Jumapili au Ijumaa. Katika Luka 23 fungu la 54 Yesu alikufa siku ya maandalizi, yani Friday, akapumzika siku ya Sabato, yani Saturday, akafufuka siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Hiyo inatofautisha kwanza kwamba siku ya starehe ya kupumzika, siku ya ibada ya kweli ni Sabato katika Biblia. Tangu Mwanzo mpaka Ufunuo huwezi ukapata mahala ambapo wale waliomtumikia Mungu ambao walipumzika siku nyingine pasipo siku ya Sabato. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza ukweli. Lazima tujenge katika maandiko matakatifu, na Sabato ni katikati, ni amri 10. Jua ya kwamba ukijengwa katika maandiko matakatifu ndipo utakuwa wa kweli. Sikiliza ukweli, jengwa katika maandiko matakatifu.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana.